People to share with your vision.
Tafuta watu wanaofaa ushiriki maono yako.
Look for the right people who can you share with what you want to do.
Tafuta watu wanaofaa uwaambie.
And don't go to the failures. Go to the people whom you are seeing are progressing.
Usiende kwa watu wa kushindwa. Unaona kuna watu unaona wanaendelea.
Hallelujah.
Amen.
Go to the people who have made it in their marriage.
Tafuta watu ambao wamefanikiwa kwa maisha.
Go to the people who knows that if you have the problem in marriage, go to the people who stood in the marriage.
Kama kuna watu wamepitia changamoto kwa ndoa, enda kwa watu kama hao.
If it is singleness, go to the people who are single and still represented and are well.
Kama ni kwa wale ambao hawajaolewa, enda pale na utajiweka vizuri.
Hallelujah.
Amina.
Don't cry all days. You don't have that time to cry all the years.
Usilie tu. Hauna wakati wa kuliaga tu kila siku.
Can you change your mindset?
Badilisha akili yako.
I say mind of a human being is like, I mean, like a machine.
Akili ya mwanadamu
You can tweak it the way you want it to be. You can say, I've lived wrong for poverty, but now I want to start business.
akili ya mwanadamu ni kama mashine. Unasema nimekuwa fukara siku mingi, leo nataka kuanza biashara.
You can't be poverty, living in poverty every day.
Huwezi kuishi kwa maskini kila siku.
And then now you are looking for poverty as people that you are talking to.
Alafu
You are encouraging yourself to be poverty all the days of your life.
unatafuta wale ambao ni mafukara wenzako, mnatembea nyinyi mafukara wote.
You need only 300, 100 to change you from where you are to another level.
Mungu anataka kutoa mahali huko.
You need only 1,000 to make you from where you are to another level.
Unahitaji 1,000 ubadilike maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. You can make it, my brother.
Unaweza fanikiwa.
I say you can make it.
Unaweza faulu.
If other people have made it, you can make it.
Hata kama watu hawajafaulu, wewe unaweza faulu.
Hallelujah. I want to give you these verses. You can read them at home.
Nikupe haya maandiko utasoma nyumbani.
Second Chronicles chapter 7 verse 14.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14.
Matthew 7 verse 7.
Mathayo 7:7 Mathayo.
Hallelujah.
Amen.
Matthew 7:7.
Mathayo 7:7.
Just as say, ask and you should be forgiven. I mean, ask and you will be given.
Yes. Yesu akasema omba na utapewa.
Hallelujah.
Amen.
You can ask today and God is going to give you.
Unaweza omba leo na Mungu atakupea.
When you ask, you start following what you have asked for.
Ukianza kuomba fuatilia yale ambayo umeomba.
In Second Chronicles chapter 7 verse 14, the Bible says that God is looking for people.
Katika Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati 7:14.
God is looking for the, I think you can read for me that verse, my brother.
Biblia inasema Mungu anatafuta watu.
Second Chronicles chapter 7 verse 14. I want you to hear what God is looking for in you.
Nataka usikie vile Biblia inasema Mungu anatafuta.
Because there are conditions in everything that you wanted to do in life.
Kuna masharti kwa kila kitu unatenda maishani.
Okay? Yes, can you
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14.
read?
Nitasoma. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu,
Hebu sema, ikiwa watu wangu, twende, ikiwa watu wangu walioitwa kwa
ikiwa watajinyenyekesha
watafanya nini?
Watanyenyekea.
Hebu hubiria huyu, atafanya nini? Simwambie, atafanya nini?
na kuomba
Na kufanya nini? Na kufanya nini? Hapo hapo ni ngumu kupronounce, ndio? Na kufanya nini?
Na kuomba.
na kunitafuta uso
Na kunifanya nini? Na kunitafuta.
Kunitafuta uso.
Watafanya nini?
na kuziacha njia zao mbaya.
Haya, hiyo ndio nimesema ni ngumu kusema. Na kufanya njia zao, na kuacha njia zao nini? Amesema nzuri. Gani?
Okay. Basi nitasikia toka mbinguni
Amesema atafanya nini? Atafanya nini? Alafu akishasikia
na kuwasamehe dhambi yao
amesema namna gani? Sema atanisamea dhambi zangu.
na kuiponya nchi yao.